Mambo ya kuzingatia unapotengeneza mipango ya maisha yako. Mambo ya kuzingatia unapotengeneza mipango na maono ya maisha yako. I'm going to ask you to be quick. Mambo ya kuzingatia unapotengeneza mipango na maono ya maisha yako. Hiyo ndo session yetu ya leo kutokea kwenye somo ambalo tumeanza kujifunza tangu Jumapili iliyopita la kutengeneza mipango na maono ya maisha yako. Leo nataka nikutazamishe kwenye hii session mambo ya kuzingatia unapotengeneza mipango na maono ya maisha yako. Jambo la kwanza. Now I'm going to be touching vitu vichache vichache, then ninamwamini Mungu kwamba kwa wakati wako utaweza kujiongeza zaidi. Jambo la kwanza, tengeneza mipango michache ya kimkakati. A few strategic goals. Tengeneza mipango michache ya kimkakati. Tengeneza mipango michache ya kimkakati. Praise the Lord. Kwa nini mipango yako iwe michache na isiwe mengi kupita kiasi? Ni kwa sababu inachukua nguvu sana kuweza kutokezesha maono yako kuyafanya kuwa halisi. Na kuliko uwe na mipango mingi kupita kiasi na ukazitawanya nguvu zako kwenye mambo hayo yote, ni vizuri uwe na mipango michache ambayo unaweza ukaipa nguvu zako zote. Does that make sense? Focus is the most important thing when it comes to fulfilling your goals and vision. Focus is the most important thing when it comes to fulfilling your goals and your visions. Focus. Kuna mtu anaweza asiwe na maajabu kwa maana ya uwezo, lakini nguvu zake hizo kidogo akijifunza kuzifocus vizuri, kuzipa mwelekeo thabiti usioyumbishwa, zitampa matokeo kuliko mwenye nguvu nyingi ambaye ametawanyika tawanyika kwenye mambo mengi na yanamshinda kufocus nayo. Mara nyingi tunakuwa tuna mambo mengi sana mezani kwetu, tunakuwa tuna mambo mengi sana tunataka tukimbizane nayo. You see, let me remind you kwamba maisha yako hayaishi mwaka huu, unaendelea. Kwa hiyo usitake kila kitu kitokee mwaka huu. You see, moja ya vitu vinafanya miaka yetu na malengo ya miaka yasiwe na matokeo ni kwa sababu unauchukua mwaka kama vile ndo maisha yako yote yanaishia hapo. No, this year is part of many years to come. Amen. So usitake kila kitu kuhusu maisha yako ukijaze hapa. Learn to be realistic. Mmesikia watu wa Mungu? Aha, learn to be realistic. Kuna sehemu ya imani, yes, lakini pia ufahamu wa kujua kwamba maisha yako mazima hayajafungwa na huu mwaka. Kuchagua mambo machache ya kimkakati ambayo unaamini kwamba ukifanikiwa katika hayo utatosheka kwamba maisha yangu yamesogea mwaka huu, maisha yangu yamekuwa bora mwaka huu. I've told you many times, tunapoongelea habari za mipango ya kimkakati, hii ni mipango kuelekea mambo ambayo ukifanikiwa kwenye hayo, hata kama ni machache, yenyewe yatakusogeza kwenye ambayo bado hujafanikiwa. Si ndio watu wa Mungu? Kuna kitu, Bwana asifiwe. Are you with me? Kuna mlango ukifunguka, ukiuingia, huo mlango mmoja unakufungulia milango mingine mingi sana. Kuna relationship moja tu, kuna mtu wa hatima mmoja tu akiingia kwenye maisha yako, huyo analeta na wengine wengi. Kuna goal moja, kuna mpango mmoja, ukifanikiwa huo unafanikisha mingine mingi. Lazima ujue ni nini kinahitaji nguvu zako zaidi ya kingine, kwa sababu ya umuhimu wake kwenye maisha yako. Alafu hicho jiweke mazima hapo. Hauna nguvu za kufanya kila kitu.
Hauna nguvu za kupatikana kwenye kila jambo, kupatikana kwa kila mtu, kila wakati. You are limited in your resources. So unajifunza kuweka nguvu zako kwenye yaliyo ya maana zaidi, ambayo hayo yatakusaidia kusort ya ziada. Is pastor making sense? You see, andika mipango yako 12 randomly. Alafu baada ya kuimaliza, anza kupitia mmoja baada ya mwingine kuangalia kiumaana mpango upi ni kipaumbele kuliko mingine yote. Alafu reshuffle hiyo mipango, andika upya kufuatia umaana wa mipango. Cha maana zaidi kitangulie mbele zaidi. You see, you must be able to tell kwamba kwa wewe unafikiri ni nini ambacho hicho kikiitika kitasababisha na vingine vikiitike. You must be able to tell. So that usiwe ni mtu ambaye umetawanyika tawanyika uko huku uko kule. No, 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 no. Pick a few things. Focus yourself there. Kwa mfano, if you want to be heard in the kwa mfano, Bwana asifiwe. Kwa mfano, una malengo ya kusikika katika hili taifa miaka 3 baadaye. Like in 3 years to come, nitakuwa niko everywhere. Labda ni mwimbaji ama ni mhubiri ama ni mfanyabiashara, whatever it is, you're planning that. The question is, ni mambo gani ambayo ni kipaumbele zaidi kwa wewe kuwa unayawekea nguvu yako sahihi kuelekea kwenye huo mpango wa miaka yako 3? Hawezi kuamini kuna watu hawajajibu haya maswali ninayokuuliza sasa hivi. Yaani mpaka sasa hivi kuna watu hawajajibu. Like kwangu mimi sasa hivi, what are the most important things? I told you the reason Mungu anakutana na Suleiman usiku akiwa amelala. Yuko subconscious, akili yake haifanyi kazi kwa ukamilifu. Ila kwenye ndoto ambako wewe unashindwaga kuwa na utawala na maamuzi juu ya mambo yako ya maisha. Ukiwa kwenye ndoto mambo yanajiendea yanavyotaka kwa sababu you're not in charge. Suleiman alikutana na Bwana kwenye ndoto na akaulizwa afanyiwe nini? Unaelewa hilo swali maana yake nini? What is the most important thing ambayo unahitaji wewe Suleiman? Ndio ulikuwa umaana wa lile swali. And the guy katika usingizi akajua nini cha kumwambia Bwana. Why? Kwa sababu hata kabla hajalala siku zote ndani ya moyo wake alikuwa na hili jambo, kujua kama nitafanikiwa kuwa mtawala bora, hekima ndio hitaji langu la kwanza. He asked what was the most important thing. Na Mungu alipoona vipaumbele vya huyu jamaa, alipoona amehitaji kilicho cha muhimu kuliko vingine vyote, akamwambia hata ambayo hukuomba nitakupa. You see that? It's important uanze kufocus na the most important things. Mambo ya muhimu zaidi ndo yaanze kuchukua nguvu zako kwenye maombi, kwenye uwajibikaji, kwenye harakati zako. Why? Kwa sababu hayo yakikufungukia yatafungua na mambo mengine. Kama Mungu alivyomfanyia Suleiman, akamwambia kwa sababu umeomba hili ambalo ni la muhimu kuliko mengine, nitakupa na hata ambayo hukuomba. You see that? You must learn kwenye maisha yako binafsi ni mambo gani ambayo hayo ukifanikiwa kuyashika, kuyafanya, yakatokea yenyewe yatakuletea hata yale ambayo haujahangaika nayo. Is pastor making sense? Sasa hayo ni matumizi ya akili, lakini pia maombi. Father, help me know. Hauwezi kuamini, kuna watu hili ni ombi la muhimu kwao, wanatakiwa waanze kuomba hili ombi. Baba, nipe kujua vipaumbele kiumaana na kiumuhimu, kipi kinatakiwa kuwa cha kwanza. Utakuja kujua kwamba kuna watu wanadhani wanahitaji nguvu zaidi, ila wanachohitaji ni focus zaidi. I'm coming again. Kuna watu wanaweza kudhani kuwa wanahitaji nguvu zaidi, uwezo zaidi ili wafanikishe mambo fulani, lakini wanachokihitaji ni focus zaidi. Hata hizo nguvu wanazoona kuwa ni ndogo zinaweza zikawapa matokeo zaidi wanayoyahitaji kama wakijifunza kuzifocus vizuri. Maybe hauna upungufu wa nguvu, maybe hauna upungufu wa uwezo, labda una upungufu wa focus.
Remember, I told you, focus is the most important thing when it comes to fulfilling vision. Nimeona watu ambao hawadhaniwi kuwa wana maajabu yoyote, lakini ni watu wenye focus ambazo sio za kawaida. Wao wanajua nguvu zao ni chache na wengine wote wanajua nguvu zao ni chache, lakini hawa jamaa wanajua kufocus. Yaani akisema hivi, napita hapa, hata utokee mlima, hata itokee bahari, utamkuta yuko pale anapambana tu. Kuna namna. Utamkuta yuko pale anaomba, Bwana, sikujua kama kuna bahari hapa, nimekutana nayo, utaniotesha mbawa au utagawa hii bahari? Kwa sababu ninachojua nataka nitoke ng'ambo ya pili. Mtu ambaye akikutana na kikwazo kwenye njia yake, kile kikwazo hakitafsiri kwamba nilikosea kuchagua njia na kwamba arudi nyuma. Anasema hivi, this is the path I decided to take. Whatever it takes, lazima nijikute ng'ambo ya pili. Usipokuwa na resolve za namna hiyo kwenye moyo wako na kufundisha moyo wako kufocus kuendelea hata inapoonekana njia haitokei, hauwezi kuwa mountain too much kwenye maisha. How focused are you? Angalia siku yako ya masaa 24, alafu niambie muda wako umegawanyika kivipaumbele kuelekea mambo gani? Kwa sababu kuna mtu anaweza kusema vipaumbele vyangu ni hivi, alafu jumla ya masaa yako 24 ya siku, vile unavyoviita ni vipaumbele ndio umevipa muda wa ziada, wakati ulipaswa ndio wewe umevipa muda wako mwingi pale. How focused are you? How focused are you? Is it not in your Bible? Watu kama akina Caleb wameshika ahadi ya Mungu miaka 45. Akiwa na miaka 85 anaenda mbele ya Yoshua anasema, ninakukumbusha miaka 45 iliyopita kuna ahadi nilipewa kwamba sehemu hii ya ardhi itakuwa ni urithi wangu. 45 years the guy is holding on to the promise. Sema na mimi focus. Sema na mimi focus. Kama utazaa chochote kwenye maisha, ni lazima ujifunze kufocus. 45 years the guy is claiming, give me this mountain. Give me this mountain. Give me this mountain. And guess what? Hasemi nipe urithi. Yuko very specific. Anasema give me this mountain. This mountain. Why? The promise was for this mountain. As you're setting the goals of your life, usihangaike na mambo mengi sana. Hangaika na mambo ambayo ni kipaumbele juu ya mengine yote. Unasikia mtu wa Mungu, lazima uweze kujibu mambo ya kipaumbele zaidi kwako ni nini. It is strange. Hata couples, Bwana asifiwe. Yo, it is important. Haya sasa ndo nyie ni wanandoa. Haya, hivi nyie kwenu mambo ya muhimu zaidi kivipaumbele ni yapi? Hamna couple goals. Yesu wangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nyie walokole, haleluya. Uliza rafiki yako couple goals vipi? Anasema achana na couple goals. Goal ya kwanza ni kwanza kupata huyo couple. Praise the Lord. You see, eh? Eh? Nimewapa mfano huu mara nyingi sana. Nguvu za farasi ni nini? Zinaitwa rijam ama gidamu? Rijamu. Haleluya. Nguvu ya farasi inahitaji rijamu.
Vile vinavyofungwa kwenye kinywa chake, kwa sababu vile ndio ambavyo vinampa focus. Yaani bila vile farasi ni mnyama mwenye nguvu na mbio, ila ni mbio ambazo hazitakuwa na maana. Kuna watu wanahitaji tu kuwekewa rijamu, kwa sababu rijamu inawasaidia kufocus. Rijamu inamsaidia farasi kufocus kwamba mwelekeo ni huu. Yes, farasi wewe unakimbia ni kweli, lakini mbio zako hatutaki tu ziwe ni mbio za kuelekea kokote. Tunazipa mwelekeo ni hivi. Target ni ile, tufike pale kwa wakati. Kuna watu mna nguvu sana, ila rijamu sasa ndo hamna. Yaani mnakimbia kwa mizuka. Ukisikia watu wanakuambia, "Oya, hii mambo unaweza kaipiga hii." Mbio, ushaamsha. Kidi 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 kidi. Ukikutana na wana katikati wanakuambia, "We wapi hiyo babu? Wewe ulitakiwa utembee hivi mzee wangu. Ile mambo inanifaa eh? Hey, wewe ndo pale mzee, wewe ndo ile ndo mambo yako ile." Mwana kashageuza mwelekeo. Kidi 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 kidi. Huyo ana nguvu na ana mbio ni kweli, lakini ni nguvu ambazo hazina focus. Umetoka mkoani, umeaga, umekuja Dar es Salaam kufanya huduma. Leo unauza viatu Kariakoo. Jana ulikuwa unasema wewe ni apostle. Tena leo tunakusikia unasema wewe ni mchungaji. Kesho una mpango wa kusema wewe ni mwinjilisti. Basi baba, wewe ni yote katika yote. Wewe sasa, wewe ni Alpha, wewe ni Omega. What is your problem? Hivi nyinyi mnajua hatuko hapa duniani milele na time inakimbia kuliko kawaida. Jipate mapema, jua mimi ni 1 2 3, alafu chagua huo mwelekeo, weka nguvu zako hapo. Punguza mahangaiko mzee. Hata kama ni kujitafuta, ndo hivyo kweli. I know people leo kafungua kanisa, kaenda miezi miwili baadaye anasema Mungu ameniambia nifunge. Wakati anaanza alisema Mungu amemwambia afungue. Hili kanisa ni la kimataifa. Wewe mtumishi, ongea polepole maneno hayo, ongea polepole. Leo tena uko kwenye biashara ya kimataifa tena, umefungua tena duka la viatu tena. Why? Watu ambao wakikutana na vitu tu hapo vikiwapiga usoni wanaanza kufikiri labda walichagua njia tofauti. Mungu akupe neema ya kuwa mbishi mwaka huu. Huwezi kuamini hilo ni ombi. Yaani hilo ni ombi kabisa la moyo kusema Mungu akupe neema ya kuwa nini? Mbishi. Afe kipa, afe beki. Lazima tusogee. Watu ni wabishi, wanabadilisha hadi viti, wanatoa kule wanasogeza hapo. Unamwona mtumishi alikuwa kule ameona anioni vizuri kasogeza katikati. Sema na mimi ubishi. Wewe unakaa hapo umuoni mchungaji vizuri, umekaa tu. Amesemaje hapo? Amesema focus. Praise the Lord. I said hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. Choose a few things. I want to ask you a question. Nitajie star yoyote kwenye eneo lolote ambaye unamjua. Yeyote tu. Wamekuja wa dunia kwanza. Usiogope, nitajie tu hata hao. Na ukishaona tukisema mastar wanakuja ambao hawajazaliwa mara pili hawajaokoka. Hilo ni tatizo. Ndio maana unatakiwa wewe uwe star. Ili baadaye watoto wako wakiulizwa wawe na wewe kama mfano. Narudia tena star, bado unatafuta hapo umuone mpendwa kichwani. Yesu wangu. Sijitaji hata wewe basi. Wewe pambana wewe. Mmeshinda kunitajia star? Eh? Tumetaja wawili tu, mimi na Philbert. Philbert. Mtumishi kumbe wewe ni star. Nilikuwa sijajua. Kumbe eti na mimi ni star. Nyie. Naona aibu. Sasa sikia. Sasa sikia. Sikia. Tujitoe mimi na mtumishi, naomba tujitoe. Maana kujitolea mfano itakuwa ni ngumu sana. Nioneshe star ambaye unamjua kuwa na nguvu kwenye mambo mawili.
Nguvu zinazofanana. Ukishataja star fulani, kinachotokea ni eneo fulani ambalo ameweka nguvu zaidi kuliko maeneo mengine. Kama ni mwimbaji, ni star kwa sababu ameweka commitment yake na focus yake kwenye eneo la kuimba. Anaweza akawa anacheza mpira, anaweza akawa anafanya biashara, anaweza akawa anafanya nini. Hivyo vitu vingine vyote ni ziada kwenye kitu fulani kikubwa ambacho amefocus nacho zaidi. Hawezi kuwa star. Nadhani, sitaki kutumia maneno absolute. Nadhani ni ngumu sana kuwa star kwenye mambo mengi kwa wakati mmoja kama umeyapa nguvu yote. Huyu ni star kwenye mziki lakini anachezaga mpira, lakini anachezaga pia mpira. Mpira ni pia. Mpira ni pia. Why? That tells you kwamba inachukua dedication isiyokuwa ya kawaida, undivided focus kwenye eneo moja mpaka uweze kutokea na kuwa nyota kwenye hilo eneo. Well, what do you want to be known for? Sasa Mungu ameniita kufanya nini? Kufungua huduma. We, sema kweli. Lini? Nafikiri mwakani majira kama haya. Muangalie sasa huyu ambaye anaongea mambo ya mwakani kwamba anaenda kufanya huduma. Muangalie, hafanani kabisa na mtu ambaye anaelekea kufungua huduma. Hafanani kabisa. Hafanani kabisa. What are you after in life? That's the question I'm asking. What are you after in life? What are you after? What are you after? Wanasema a master of everything is a master of nothing. Jack of all trades, master of none. Mnakajua kwa msemo? Praise the Lord. Nilisoma takwimu ambayo mtu nilisoma utafiti ambao mtu aliufanya kwenye eneo la wanamuziki. Wanamuziki, haleluya. Haleluya. Na wahurumia. Wewe niambie ile tafiti inavyosema. I think I should have it somewhere. Let me find it. Ili kusudi I should be accurate. Sema na mimi, undivided focus. A jack of all trades, master of none. Unataka kujigawa kwenye kila kitu, utazingua tu. Aha, here it is. Here it is. Huyu jamaa anaitwa Gladwell. Huyu mtu anaitwa Gladwell alifanya utafiti kwenye eneo la muziki. Akasema ili mtu ambaye amechagua njia ya kuwa mtu wa muziki, mwanamuziki, ili aweze kufika mahali pa kuwa expert, mtaalamu, sio mtu anayejua, lakini nini? Mtaalamu. Tuna wengi ambao wanajua ila hatuna wataalamu wengi. Alisema ili mtu afikie mahali pa kuwa expert, mtaalamu kwenye eneo la muziki, anahitaji masaa ya mazoezi walau 10,000. Elfu ngapi? Hawataki kuandika, wamechoka. Walifikiri nitawapa tafiti nzuri za kuandika. Masaa mangapi? Masaa 10,000 ukigawanya kwa masaa 2.5, tuchukulie mtu ana nafasi na waboa na hizi story eti. Haya basi jamani, twendeni mbinguni zao. Mbinguni ni kuzuri kule, kuna maua nasikia. Na dada Rose alisema kuna nyama choma pia. Tupambane twende mbinguni, sawa? Mbinguni kwa Baba kuna nyama choma na maua na dhahabu.
Ha? Yasipi, zumaridi. Unajua zumaridi? Unajua haleluya. Unajua zumaridi ni madini yako mbinguni. Yasipi, kalkedoni, eh? Samawi, yakuti na mengineo. Kwa tujitahidi tuende mbinguni, sawa? Ila sasa tukiwa duniani sasa tunafanyaje? Tunaposubiri kwenda mbinguni eti. Si ndio tunatakiwa tuwe tunaongea haya au? Mbona hamnisaidie hesabu? Yaani mtu ambaye jumla anatakiwa afanye mazoezi masaa 10,000. Aya, tuchukulie sasa kwa sababu hauwezi kufanya masaa 10,000 kuanzia kusema haya risala kwanza hili. Utagawa muda wako. Ndani ya siku tuchukulie unafanya mazoezi tu ndani ya masaa 2.5. Nigawanyie 10,000 kwa masaa 2.5 au matatu basi. Hiyo na 2.5 itakuchanganya wewe, sinajua hesabu au kufaulu sana. Nataka nijue itakuwa ni miaka mingapi? Ni ngapi? Eh? 9. 9 point ngapi? 9.2. Kwa mtu anatakiwa kila siku atenge masaa 2.5 kwa miaka 9 kuelekea 10, ndio atakuwa fundi, atakuwa expert. Kila siku iendayo kwa Mungu, walau masaa 2 kwa siku kwa miaka 9 kuelekea 10. Usitoe hata muda kidogo, kila siku, usimisi siku hata moja. Kila siku ukute unafanya mazoezi. Kama ni keyboardist ukute kwenye mazoezi ya keys. Kama ni gita ukute kwenye mazoezi ya gita. Kama ni kuimba ukute una train kwenye kuimba. Kila siku hakikisha una masaa mangapi? 2.5. Utatumia angalau miaka mingapi? 9. Sasa wewe ambaye unarukaruka, leo unafanya zoezi, inapita wiki. Unafanya tena mazoezi wiki ijayo Ijumaa kwenye mkesha, unahitaji miaka mingapi ili uweze kuwa? Utagundua kama unahitaji kama miaka 70 hivi. Na miaka 70 kutokea sasa ukiwa una miaka mingapi? Jumlisha 70 utafikia kuwa expert ukiwa na miaka mingapi tena? 100 na You getting the point? I don't know how accurate huyu mtu yupo kwenye hii study yake, lakini the point is inachukua undivided focus. Kwa sababu kuna watu hapa mnasema nyewe ni maexpert na jumla ya mazoezi ambayo mmeyafanya tangu mlipoanza mpaka sasa ni masaa ambayo yanahesabika. Naweza nikapiga tu hesabu kichwani hivi nikapata majibu yake. Tumekupa hapa, umehubiri siku hiyo watu wametetemeka, umeona kwamba unatosha kwenda kufungua kanisa. Sasa ukuona siku ile nilifanya tu hivi fire. No, you need fire you. Wewe ndio unahitaji kufanyiwa hivi, fire ikukute upate akili. Unasifiwa umdiozi kwamba wewe ni kichwa, basi unatosha hivi, yani umevimba hivi kabisa, unaona kwamba unaona hivi ninavyohubiri hivi, kuna mtu hapa ananiangalia. Sema kwa leo tumekuja kusikiliza haya. Kwa nini mchungaji haongelei? Yaani kuna watu mimi nategea niwe msaidizi wao, ni unyenyekevu tu umewafanya wakae huku. Sasa mimi nisingekuwa mnyenyekevu mimi. How much time are you putting kwenye kutrain? Kwa siku, isipite siku ambayo hautrain kwenye kitu chako unachotaka kuwa na nguvu kwenye hicho. Train every day. Eti watakatifu wa Bwana, train every day, train every day. Kila watu wa Mungu, fikiria tu minimum kabisa, fikiria kwamba kama kila siku ungekuwa tu na lisali moja la kutrain kwenye kitu kako fulani, just 1 hour.
Fikiria tu kama kila siku ungepata tu lisali moja, hautaki mambo mengi. Wewe hata hautaki kuwa expert wa mfano huu. Lisali moja tu la kutrain kwenye kitu chako. Kama umeolewa mchungaji, sema amen. Kama umeolewa pastor, sema amen. Unajua anachofanya sasa hizi mimi sasa hivi na train. Ukiacha kusoma ninakofanya, ukiacha kufanya, mimi sasa hizi nimeanza hadi kutrain namna ya kuongea vizuri. Sasa hivi, wewe unaamini kwamba mimi najua kuongea? Wewe ndio unayefikiria hivyo. Mimi sasa hivi nimeanza kutrain. Kwa mimi kuna muda ninakaa kuna muda hivi nakaa kwenye kioo. Nina train. Haijalishi eti kinachohitajika ni upako. I'm training, utanikuta niko kwenye kioo pale na train namna ya kuongea. Ndio maana ukiniangalia miaka jamani, Mungu aepushe mbali. Ukiniangalia miezi 6 baadaye utagundua kuna namna hivi nimekuwa bora kuliko saizi. Kwa sababu I have started training. I'm telling you ili kusudi uniwajibishe. Miezi 6 baadaye uniangalie alafu seme, huyu training imemfanya amekuwa bovu kuliko alivyokuwa mwanzoni. Do you know sasa hivi ninavyofanya? Bwana asifiwe. Can I share the stories? Is it okay? Sasa hapa nawasaidia watu kama kina Sofia ambao wanajifunza kufanya wanachofanya, si ndio? Sometimes tunaona hivi tuna record. Nachukua clip yangu alafu ninaiangalia ile clip nikiwa ninaongea lakini nakuwa nimetoa sauti. Nataka niwe najiangalia ninavyofanana, expression zangu. Now think of it, utagundua kwamba una mambo mengi ya kujisahihisha kwenye namna tu unavyoonekanaga hata bila kutumia, hausikii hapo, you're not listening to voice, unaangalia jinsi ambavyo unaonekana hivi, kwa sababu it matters. Wewe unakuta mtu ulikuwa unatoa ujumbe wa furaha kabisa, lakini ndita zimekunja hivi, what is your problem? Were you fighting with anyone here? You were sharing good news, like happy news, yani ni habari za kufurahi ambazo watu wanatakiwa wafurahi, wacheke. Lakini wewe sasa hivi unakunja uso hivi. Unaweza usishtuke kama huna muda wa kwenda kujiangalia kwenye kioo. Au sasa mimi sasa natumia, nikimaliza kujiangalia bila kujisikiza, nitapandisha sauti, nigeuze simu yangu, nijisikilize bila kujiangalia. Hivi sauti yangu inatokaje? Is it sweet? How do I sound when I speak? Kwa sababu natamani mimi mtu aweze kunisikiliza, yani bila kujali ninachoongea, kwa sababu tu ya namna ninavyoongea, awe anajisikia vizuri kunisikiliza. Mimi ninakusudia vitu ambavyo hata havina maana. Umeona sasa tofauti? Yani bila kujali content. Yani mtu anataka akinisikiza hivi sauti tunavyoongea hivi, asikie tu raha. Ila mshikaji anaongea vizuri. Ushakutana na mtu ambaye anaongea alafu akasema ila huyu jamaa anaongea vizuri. Yani namna anavyoongea. Huyu mtu anaongea vizuri bila kujali content, hicho anachoongea ni nini, ila tu namna anavyoongea unajisikia vizuri kumsikiza. Did you know you can learn? Kuna mtu humu anataka kuwa presenter. Kuna mtu humu anataka kufanya sijui ni mtu wa media, sijui ni nini nini nini. Awe anaonekana mbele ya kamera, au awe anasikilizwa. Ila hana muda na hivi ninavyokuambia. Yeye muda wake ni kusema hivi, Baba nivalishe kibali. Kibali kitakachowalazimisha wanipende. Kwa nini kibali kiwalazimishe wakupende wakati unaweza ukafanya jitihada wewe za kujiboresha alafu wakakupenda? Sasa wewe unaomba kibali cha kuwashurutisha wakupende, alafu mambo unayokuja kuyafanya yanashindana na maombi yako ya kibali. Can we give it up for Castilia? Napenda kumsikiza Castilia akiwa anasoma habari.
Kule kwenye chombo chake kitukufu cha habari. Napenda kumsikiliza kwa sababu I think she's come on, thank you. Yaani unamsikiliza hivi Kastia anavyoongea. Wanasema kwa nini watu wengine wanaposoma habari hawasomi kama yeye? Yaani watu wana shida gani? Kwa nini hawasomagi kama yeye? Wanasikia kwa nini? Nakwambia kule Mara malipuko, wewe una shida gani? Put some sweetness into it. Bwana asifiwe. Nikuache na mambo yako eti. Hapa nilikuwa naelezea kitu kinaitwa chagua mambo machache. Nilisema point number 1 eti. Chagua mambo machache. Acha kuhangaika na vitu vingi. Hautatoboa. Mimi sio nabii wa mabaya, ila tu nakwambia uhalisia wa maisha. Hautatoboa. Una mambo mengi mno, una mambo mengi sana. Mwaka huo huo unataka ufungue kanisa, mwaka huo huo unataka uwe mbunge, ugombee ubunge. Mwaka huu kuna kampeni. Unatuchanganya, hata tunapokuombea tunashindwa tukuombee kama mheshimiwa au mtumishi. Praise the Lord. I said praise the Lord. I said praise the Lord. I said praise the Lord. Na mangapi itakuwa? Hapo unajua ni kama nimetaja vitu viwili ndani ya kitu kimoja. Haya. Kitu kingine, Bwana asifiwe. Nini? Shwari. Tunaendelea vizuri watumishi wa Bwana? Haya. Kabla sijaendelea hapa, hili jambo lilikuwa nimetumia muda mrefu hapa, sio bahati mbaya, yani it really means something. Nataka uweze kweli kuwa unaweza ukajibu hili swali. What are the most important things kwako wewe? What are the most important things kwako? Praise the Lord. Number what? When you're planning, kitu kingine sasa. Nimeacha kutaja namba kwa sababu naongea ongea tu. Kitu kingine, plan around your abilities. Weka mipango yako kwa kuangalia nini Mungu amewekeza ndani yako. Weka mipango yako kwa kuangalia ni nini Mungu amewekeza ndani yako. Kwa ufahamu wangu mdogo juu ya maisha, Mungu anategemea alichowekeza ndani yako ndio kikupe maisha. Maisha yako hayapo kwenye vitu usivyokuwa navyo kwanza. Yapo kwenye vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Kuna uwezo fulani Mungu ameweka ndani yako. Wengine wanaita talanta. Kuna gifts fulani Mungu ameweka ndani yako. Anza kutengeneza mipango kuhusiana ama kwa kuangalia, kwa kuzingatia vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Hakuna mtu ambaye Mungu hajaweka kitu ndani yake. Hayupo hata mmoja. Sasa vinaweza kuwa sio vipawa vya kuonekana kama hivi, lakini kuna wekezo la Mungu ndani ya kila mtu. Is pastor making sense? Unapoanza kufanya mipango ya maisha yako baadaye, usifanye mipango kwa kuzingatia zaidi nini hauna, zingatia zaidi nini unacho. Bwana Yesu alisema hivi, mtu anapoanza kujenga akae chini, afikiri, aone kama anavyo vya kumalizia hicho alichoanza kujenga, aone kama anavyo. Planning anayoifanya, asiplani juu ya nini hana kwanza, aplani juu ya nini anacho kwanza. Anasema mtu anapoenda vitani akae chini, aone kwamba anavyo vinavyohitajika kwenda kukabiliana na yule mpinzani anayekuja kumkabili. Study yourself and see what God has put in you. Alafu anza kufanya mipango ya kuvileta to maximum capacity hivyo vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Is pastor making sense?
Kuna vitu unavifanya with ease, kwa urahisi kabisa. Mwingine ili aweze kuvifanya hivyo anahitaji kupambana mno. Hizo ni nguvu zako za kuwekeza nguvu zaidi. Ogopa sana maeneo ambayo hata usipotumia nguvu unaenda. Je, ungetumia nguvu? Yusi kuna watu hivi ni wafanyabiashara tu. Mwanangu anaitwa nani? Fra. Fra, what do we call her? Nani? Penuel. Praise the Lord. Penuel, simama mama, upunge hivi mkono. Hamumuoni hata kumuona kwa sababu ni kadogo. Penuel ana miaka mingapi? Ana miaka 7. Naomba nitumie mfano wake. Is it okay? Au ni ngumu kumkatalia mchungaji akiwa ameshasimama hapa mbele eti? Kwa sasa nitatumia alafu mtanifunga sawa baadaye. Did you know sio vizuri kuwaongelea ongelea watu bila vibali? Ila uchungaji ni kazi. Ni huku kwetu ndo unaongea ongea chochote muda wote unavyotaka. Kuna mataifa ukimwongelea mtu kwa namna fulani unaweza ukawajibishwa kwenye vyombo vya sheria. Wewe ni mzinzi. Oh. Huyu mtu anakuchukua vizuri anaenda kukufunga. Huyu amesema mimi ni mzinzi, amechafua jina langu mbele za watu. Atoe ushahidi, atoe uthibitisho. Na unajua ilivyo kazi kutoa uthibitisho wa uzinzi wewe, au unafikiri ni kazi ndogo? Niliwakuta. Muongo, leta vithibitisho kwamba uliwakuta. Unasema kweli, unasema kweli, umechafua jina la mtu, unasema umesema kweli. Uchungaji huku kwetu huku ndo unaweza kufanya vyovyote unavyotaka, unakuja kuja tu unatukana watu wapumbavu kabisa. Hey, watu wametoka walikotoka wamekuja kusali kanisani kwako kwa kukuheshimu wewe na kitu ulichonacho unawatukana. Kuna mataifa hufanyi hivyo vitu, utafungwa vizuri kabisa. Una Mungu, una upako, ila unafungwa. Na ule unabii ule unatoa unabii unasema can I prophesy? Kabla hujauliza wewe unakumbuka uko wapi kwanza. Kuna mataifa ukisema wewe mke wa mtu huyo jana yule mwanaume ulienda naye kule mkafanya uasherati, atakusikiliza tu, atamaliza, ataondoka hapo, kesho yuko mahakamani. Na unajua kumdefame mtu kwenye national TV. Ya, ulikuwa kwenye, mlikuwa live yani kama hivi maelfu ya watu yanafuatilia, ukadefame character yake. Unaelewa unalipa shilingi ngapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huwezi kujua, labda mmoja ya wanangu ataenda kuwa mchungaji Marekani huko. Ndio maana naongea ongea. Au sio? Tumishi, tuwe pole pole sawa? Tusishutumu shutumu watu. Ndio maana hivyo vitu unapofanya ita wazee wa kanisa. Maandiko yanasema mwite mtu kwanza. Maandiko yalijua haya mambo. Mwite mtu kwanza, ikishindikana ita wazee wa kanisa. Msaidie mdogo mdogo, usije kumleta huko hadharani. Hizi sheria nazosema hizi sio sheria za Ulaya, ni kwa sababu tu wabongo hatujui kushindana yani. Hizi ni sheria zina apply hapa Bongo. Huwezi kumchafua mtu alafu akakuacha tu. Akikuacha ameamua. Nichukue nafasi hii kuomba msamaha kwa wote ambao msinifungulie kesi. Penuel, mfano wa Penuel. Penuel, right? Penuel ana miaka mingapi tumeambiwa? Bwana asifiwe. Penuel ana miaka 7. Penuel ni mfanyabiashara na miaka yake 7. Angalia hayo maneno jinsi ambavyo hayakai vizuri kwenye sentensi moja. Kwamba Penuel mwenye miaka 7, binti mwenye miaka 7, yule pale ni mfanyabiashara. Yule pale anafanya biashara ya kuuza maji. Anachukua maji masafi, anayaweka kwenye package, anayatia kwenye fridge. Alafu anazidisha hela kidogo pale, anapiga mpunga. Haleluya. Penuel anatoa fungu la 10 yule mtoto. Mnamuonaga anakuja hapa anatoa fungu la 10. Zile sio hela za kupewa na mama.
Zile hela ni za mfanyabiashara. Yaani tukisema hivi wafanyabiashara wa DLC wabaki, Penuel anatakiwa kuwa na baki. Oh yeah. Tukisema wafanyabiashara kwenye hili taifa, yaani kwenye hili taifa tukisema wafanyabiashara tu inatakiwa bado tukamsajili Brela. Ila yule ni mfanyabiashara, mtoto mwenye miaka mingapi? 7. Wewe una miaka mingapi tena? Tusifike huko eti. Tusifike huko, tutakwazana eti. Lakini ona kwamba mtoto mwenye miaka 7 amefikiria kwamba anaweza akachukua maji. Na mpaka analeta sadaka hapa kanisani za fungu la 10. Juzi kafaulu mtihani wa darasa la 4, kaleta sadaka ya shukurani. Kwenye pesa za biashara yake. Yaani maana yake huyu mtoto kuna kaela anatengeneza. Wewe sasa maisha magumu. Serikali haitoi ajira. Yule Penuel pale hawazi ajira pale. Hajafikia hata level za kusema serikali inatoaga ajira ndio nini? Hajui. Ila anachojua kwamba unaweza kuchukua maji ukauza ukapata hela. Yule mtoto yule, kwa hiyo inabidi mnapotoka leo hapa wote muweke pale ambao hamna kazi, mpige magoti pale, awawekee mikono, awaingizie akili ya biashara. Na usiwaombee bila hela, sawa? Na ukipata hela uniletee tugawane, maana nimekupigia dili. You get the point? Sasa fikiria mtoto kama yule, unaelewa manake? Yule mtoto anatakiwa asaidiwe sasa, kwa sababu yule mtoto manake ana akili za kufikiria biashara. Tunapomtuma shuleni, tunapompeleka sekondari, tusisahau kwamba huyu mtoto alianza kufikiri biashara kabla hajajua mambo mengi. Ila huwezi kuamini hicho kitu ambacho anacho saizi kinaweza kikafa njiani. Kwa sababu sasa wazazi na sisi tuna mambo yetu, tunataka awe engineer. Which is okay. Ni sawa kabisa. Lakini tunapomsaidia kumtazamisha mambo mengine na kumsukuma kuwa vitu vingine, tusisahau kumsukuma kwenye kitu ambacho sio sisi tulikiweka ndani yake. Kipo tu chenyewe. Hatukumhamasisha, hatukumtia moyo, hata kama tulifanya hivyo mwanzoni, lakini uwezo wa kuendelea umekuwa ni kwa sababu yeye amepersist, ameamua. That natural ability ambayo anayo, kwa nini asisaidiwe? Wewe unapenda kucheza na nywele za watu. Yaani ukimwona mtu hivi unaanza kuwaza, yaani huyu ningemtengeneza hivi angebadilika. Cheki alivyokaa vibaya. Jamani. Ndio kitu chako hicho. Ukiona tu vichwa vya watu, yaani wewe unaangaliaga watu, uangalie usoni, unaangalia kichwa yani. Sasa, hii nywele hii. Ngei. Anza kusuka watu. Kwani hutaki kusuka watu? Ah, wewe ni hamna, wewe ni una shida kubwa. Kaa pale hivi, ibada ikiisha pale weka bango pale na kuruhusu mimi, weka bango pale nyuma ya kanisa pale, weka bango msusi maridadi. Na unajua kitakachotokea? Mimi hapa ndaanza kuwashurutisha watu wasuke kwako. Na mimi nitawalipia hela wakisema hawana. Kwa sababu mimi nitaheshimu akili yako. Ila wewe unakufa hapa na njaa na unaweza kusuka watu unasema huna frame. Si una ghetto wewe? Kwani usigeuze ghetto liwe biashara? Hauna sehemu hata kumkalisha mtu mmoja pale ghetto kwako pale, hata mtu mmoja hauna. Haya, akae juu ya kitanda basi. Ebi ni mfanyabiashara. Ebi ana saluni moja nzuri kubwa hapa, iko hapa mitaa jirani. A beautiful, si ndio? Beautiful salon, beautiful, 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 beautiful. Ebi tukimwongelea Abi na saluni yake. Ukienda pale saizi unatamani jinsi ambavyo ukiingia pale, haleluya. Unaingia pale kidogo nimwambie nisuke. No, it's true. Siku ya kwanza nimeenda pale nikasema, mtumishi, sasa hapa itakiwa pawe na saluni ya kiume. Yaani I felt good being there. Nilikwambia kuhusu saluni ya kiume. I felt good being there. Nikasema hivi kwa nini hatuna saluni za kiume mitaa hii nzuri ambazo unaweza kaingia kwa kukutana na atmosphere kama hii? Ana tu vitu twake mle ameset nini, tumekaa on point. Muulize alivyoanza au niulize mimi alivyoanza. Frame aliyoanzia, mahali alipoanzia. Akiwa ametoka kusoma elimu za vyuo, kamaliza, kaamua atafute ka frame fulani mahali pa ajabu.
Frame ka ajabu. Why? Anaamini katika kitu alichonacho ndani. Kaanza mdogo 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 mdogo. Leo ukienda ofisini kwa hivi you. Thank you. Thank you. Sasa leo kuna watu wanataka na wenyewe wafanye biashara za kusuka, ila anaenda kwa Abi anasema, naomba unisaidie mtaji wa milioni 5. Sasa unajua mtu kama huyo anamshangaa, anasema kumbe mitaji ya saluni ni milioni 5. Mimi nilianzaga na lile la kukausha nywele linaitwaje lile? Asante mwanangu kai. Linaitwaje lile? By the way, mwende mkasuke kwa huyu dada, sawa? Nini wewe umesema? Mkasuke hapo sio mbali, anafanya vitu vizuri. Ukienda mimi nitakulipia sehemu ya hela. Nilikuwa namaanisha wote kasoro wewe. Unaona huu mwezi, huu mpaka mwezi wa pili, mtu akija kwako mimi nitamlipia. Tulia, tulia. Wewe sijamaliza. Unaona hizi sentence zinaendelea. Hivi kwa nini watu mnakuwa hivyo? Nitalipa 20%. Wanaandika na kuandika, hawa watoto wana tabia mbaya. Sema hiyo imerekodiwa. 20% au pay. Ama 30 au tufanye 30. Tufanye tu 28. Mara kanisa Yesu wangu. Plan around what you have. Is pastor making sense? Is pastor making sense? Wanafunzi, haleluya. Una nini ndani yako? Kwa nini hautengenezei mipango kuhusu eneo ambalo una nguvu kwenye hilo? Unaona hivi ninavyoongea hivi, kuna mtu hivi akiamua aandike haya ambayo nimeyaongea, ukianza kuyasoma hivi unasikia raha kwa sababu ana akili ya kuandika. Ila mpaka hivi tunavyoongea hivi hajui kwamba kuandika ni maisha. Yaani kuna watu hivi wanaishi kwa kuandika, wanatengeneza hela kwa kuandika, ila yeye hahangaiki na kukuza uwezo wake wa kuandika. Kwa sababu gani? Unajua anasoma procurement and human resource. Meanwhile, Mungu alipomfikiriaga huyu jamaa akasema hivi, mimi huyu jamaa nataka aishi kwa kuweza kuandika. Yaani anasikia hivi, awe anaandika tu vitu, mtu akisoma ajisikie kulipia. Hivi vitabu vilivyojaa huku mtaani hivi walivyoandika wabongo, vingi ni takataka. Kwa unyenyekevu wote kabisa naomba niwaambie ukweli. Ni mtu tu ameamua tu andike andike kitu kimeenda. Unasoma kitabu unashindwa kuelewa. Huyu mtu ujasiri wa kukifanya hiki kiwe kitabu ameutoa wapi? Hamna maana yoyote mle ndani. Ni kitabu likubwa, vimejaa vitu vya ajabu ajabu, unashindwa kuelewa ni nini. Sasa sisemi kwamba sio kitu ambacho Mungu amemkusudia, ila hajahangaika kukifanyia kazi. Andika andika vitabu. Wewe nguvu ya kuandika vitabu 20 kwa mwaka unaitoa wapi? Kuna mtu kila mwezi ametoa kitabu, ametoa. Hivi unajua kuandika kitabu inachukua nini wewe kuweza kuandika kitabu? Alafu nanisikiza sikiliza hapa nondo zangu naenda kuziweka kwenye kitabu, nikikushika. Chukua chukua mafundisho yangu yale una edit edit hapo kitabu. Bora hata una mchungaji mzuri. Ila wewe kujiboresha hutaki. Huyu anasubiri afanye procure, akimaliza procure akatafute kazi, which is okay. Which is okay. Lakini huo uwezo ambao Mungu ameweka ndani yake. Nisaidie kumuuliza mwenzako, ni uwezo gani ambao Mungu amekupa? Unafanya nao nini? Kuna watu uwezo wao walionao ni kuongea. Yaani unaona hivi hivi hivi. Kuna mtu hivi hivi. Tukimpa hapa hivi saa hizi. Hivi saa hizi tumwambie anishawishi mimi niache kuhubiri hapa. Tukimpa dakika tatu, tatu ni nyingi, tumpe dakika 2 anishawishi mimi niache hapa kuhubiri nikakae. Kuna mtu anaweza humu ndani. Na sio kwamba nitashuka ili tu basi. Ni kweli, yani atanishawishi, yani ataleta hoja, yani ataongea, utajisikia Nimehubiri sana. Kuna watu wanaongea, yani kuna watu wanaongea, kuna watu wanaongea. Ila hahangaiki na huo uwezo wake wa kuongea.
Na kama ni mtoto mdogo ndo anakuwa hivyo, anaongea anaongea, wewe unaongea sana, acha kuongea sana. Kwa nini unawakataza watoto kuongea sana? Hujui kwamba kuna watu wanaishi kwa kuongea sana? Nikutajie mijina, watu wanaongea ujinga kwenye social media na maisha yao yanategemea kuongea kwao sana. Si unaona mnawataja. Si unajua wale wanaongea ujinga tu. Ujinga tu. Yaani kuna mtu anaongea mpaka unasema hivi huyu ana mke na watoto. Haoni aibu, yeye anaweza kuongea mambo ya kijinga. Ila hivyo anavyoongea hivyo ndo anatengeneza maisha hivyo. Wewe mtoto wako kazaliwa na uwezo wa kuongea. Kila unachofanya kuhusu huo uwezo ni kuuzima. Utakuwa mwanamke wa aina gani wewe? Atakuwa mwanamke anayeongea, kwani kuna shida gani? Anatakiwa tu afundishwe namna ya kumanage hicho kitu. Mwanangu, tunamfundisha mahali pa kunyamaza, mahali pa kuongea. Na ukifika wakati wa kuongea, aongee sense, aongee akili. Mpe akili ya kumsaidia kuongea vizuri. Usizime kuongea kwake. Yamkini maisha yake yamefungwa kwenye kinywa chake. Wewe kila akiongea mtoto unampiga, unafanya nini? Yaani unashindana na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. It's a bad thing. Is pastor making sense? Is pastor making sense? Namna mojawapo ya kukusaidia ni kuanza kuangalia hicho kitu ambacho unacho kama vile maisha yako yanakitegemea. Kiangalie kana kwamba maisha yako yanakitegemea. Alafu anza kukifanyia kazi, namna ya kukiboresha kikupe matokeo ambayo unayataka. Unaimba, anza kuangalia kuimba kwako kana kwamba maisha yanategemea kuimba kwako. Unaandika, unaongea, unazungumza. Moja ya changamoto ambazo nimejipa mwaka huu. Sasa nakuwa naongelea mifano ya Barnabas, nataka niye najiongelea mimi au maadhimio yangu. Mimi si ndo nafundisha somo. Huyu tumwache. Ana mipango yake. Niwaambie bwana Barnaba huyu. Hamjanitia moyo. Sasa sikia. Mimi hapa nimeanza kuwaza nikasema hivi. Mimi nataka nianze kuandika baadaye. Nitaandika baadaye. Hivi unajua kuna kitabu kilitakiwa kiwe kimetoka Disemba. Niliandika kile kitabu nikakiangalia. Nikasema ngoja nitulie kwanza. Ila nimeanza kuwaza mawazo fulani hivi nikasema hivi mimi kwa nini nisiwe tu na akili? Yaani nimekaa hivi nimeanza kuwaza sana hii wiki, hasa hii wiki. Hivi kwa nini mimi nisiwe na akili? Yaani hivi naamua tu nasema kuanzia leo naamua kuwa na akili. Naanza kusoma kinoma. Kila siku nitakuwa nasoma kila siku. Sasa hiyo ni mipango, itatimia ni jambo jingine. Haleluya. Mniombee. Ila hivi mimi nikiwa nasoma kila siku, nasoma masaa 3, 4 kila siku. Mimi nikikaa hivi kusoma masaa 8 ni kawaida. Yaani naweza nikakaa hivi nikasoma masaa 8 7. Ila sasa ni ile ya kusoma leo. Haleluya. Kesho unasema jana nilisoma sana. Imagine kama umeamua tu kusema masaa kila siku nitakuwa tuna masaa 2 3 ya kusoma every single day kasoro Jumapili. Alafu ufanye hivyo kwa miaka 3 mfululizo. Hivi ukisimama kuongea wewe utakuwa unaongea vitu vya aina gani? Na ukisema unaandika utakuwa unaandika vitu vya aina gani? Utaandika vitu alafu vikashindwa kuuzika sokoni, vikashindwa kubadilisha maisha ya watu, vikashindwa kuturn maisha yao hivi. Kuna mtu alisema ana wito, nikamwambia niambie message yako, akaniambia ndani ya dakika 15 amemaliza. Mmemwelewa Pastor eti? Eti watakatifu wa Mungu, mmemwelewa mchungaji? What are you going to do? That's the question I'm asking you. Unapoenda. Sina kitu kingine cha kuongeza. Wewe ukienda leo, kuanzia leo kwenda mbele, utafanyaje kuhusu maisha yako?
Kuna watu hapa hamna kazi, hamjaajiriwa. Unafanya nini na muda wako ulionao wa siku nzima? Hivi fikiria wewe, hauna mahali umeajiriwa, hauna nini, siku nzima ipo kwenye maamuzi yako ufanye nayo nini? Siku nzima masaa 24 yote. Lakini kama ni mwimbaji basi unafanya mazoezi lisali moja, masaa mawili. Masaa yote 20 anafanya vitu ambavyo havina maana, havina relevance kwenye kitu chako ambacho unategemea ufanye nacho maisha. I was trying to challenge one of my own, nikasema hauna kazi ule muda ambao wenzako wanaamka kwenda kazini, amka na wewe, oga, vaa. Hauna mahali pa kwenda, kaa mezani, anza kusoma. Wanarudi baada ya masaa mangapi? Baada ya masaa 8. Jichukulie kwamba hayo masaa 8 upo kazini. Kazi gani? Ya kujiboresha wewe. Did you hear what pastor is saying? Mtanzania wa kawaida anafanya kazi masaa mangapi? 8. Kawaida. Aliyeajiriwa. Haleluya. Kwa sababu watu ambao wako nje ya ajira wanafanya kazi hata masaa 10 na ngapi huko. Mtanzania wa kawaida aliyeajiriwa anafanya kazi masaa 8. Wewe ambaye hauna kazi, vile ambavyo asubuhi wanaamka walioajiriwa kwenda kazini, na wewe amka, oga, vaa nguo yako safi. Ndio maana ni vizuri nyumbani kuwa na meza. Umesikia wewe? Jaza tu vitu vya ajabu, ma dressing table, manini manini manini, which is good. Maana kutoka na kwenyewe kama umetoka ni mnyama sio kitu kizuri. Have a table, have a study table. Amka, vaa, nenda kaa mezani na vitabu vyako pale. Soma. Ukichoka kusoma, sikiliza mafundisho. Ukichoka kusikiliza mafundisho, fuatilia elimu mbalimbali kwenye YouTube huko, zimejaa kibao unazozihitaji. Omba, fanya vitu vya ku-add value mezani kwako masaa 8. Yakiisha masaa 8, hesabu kwamba umetoka kazini. Unarudi kutoka kazini. Haleluya, umefunga ofisi. Imagine unajipa masaa 8 kila siku ya kujiongezea thamani, kufanya vitu vinavyoongeza thamani yako, vinavyonoa akili yako, vinavyoboresha tabia yako, vinavyoimarisha mahusiano yako. Every day you have 8 hours za kufanya vitu kuelekea mwelekeo wa hatima yako. Every day 8 hours. Utakuwa mtu wa namna gani? Hauna kazi, si ujipe kazi ya kujiboresha. Kujiboresha ni kazi na kwenyewe ni ajira. Jiajiri mwenyewe. Unalala tu utafikiri umekufa. Una shida gani? I'm so bored, sina kazi. Kuna kazi nyingi za kujipa. Hamtaki? Takasika. Wewe ni mchungaji, Mungu amekuita. Aha. Chukua tu masaa 8 ya mfanyakazi wa kawaida wa ajira. Yatenge kwamba na mimi kila siku nitakuwa nafanya kazi yangu ya utumishi masaa mangapi? 8. Kwenye kazi yako wewe kama mchungaji kuna kuwaombea watu, si ndio? Kuna kusoma Biblia na kutafakari. Kuna kuandaa masomo. Kuna kufuatilia watu wako, ongea na watu wako kila siku, jipe na wewe masaa 8. Kama serikali inadai masaa 8, Mungu wako anahitaji masaa mangapi? Aliyekuita kwenye kazi yake ambayo ni ya muhimu zaidi. Wewe mchungaji unafikiria tu Jumatano ikishafika ya kuhubiri ndo saa 10 hivyo ndo ibada, saa 9 ndo unaanza kuangalia leo nifundishe nini? Una shida wewe, una matatizo makubwa kichwani huko. 8 hours every day. 8 hours every day. 8 hours every day. Tutakuwa na watu wa ajabu. Mwambie mwenzako acha uzombi. Mwambie acha uzombi. Kaa tu ueleweki unafanya nini? Una shida gani wewe? Mimi sina kazi, mimi sina kazi. Jipe kazi.